بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya jana tulizungumzia masala yanayofungamana na rafa الصوت بالذكر والتكبير عقب الصلاة، kunyanyua sauti kwa dhikr na kuleta takbira baada ya swala. Ningependa kuweka masala wazi zaidi. Kuna maneno niliyazungumza kuyanukuu kwa Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Madkhali حفظه الله تعالى katika sharhi yake ya kitabu Kashf al-Ghumma an Ahli al-Ghurba, kauliza swali kuhusu kuleta takbira baada ya sala, akataja kuwa mimi sijui ufahamu wanaovioni katika masala haya, ingawa mwisho akasema pia ikiwa mtu atapata chochote aweza kunisaidia nacho akanifaidisha, jazahullahu khairan. Na mimi nikanukuu maneno Sheikh Muhammad bin Hadi hafidhahullahu ta'ala kuwa hii qaul hakuna mwanachuoni aliyefahamu kwa ufahamu huu, lakini walillahi alhamdu wal minna, na ni wajib juu ya talib alilm aregeshe fadhila kwa yule anayempa faida. Kuna akh kwa jina Abdullah, hatujuani, lakini atoka yuko UK, jazahullahu khairan, akanitumia ujumbe maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, nikaona kuna umuhimu wa kuliweka wazi hili swala. Mwanzo kabisa tazungumzia suala linalofungamana na kunyanyua sauti. Rawa al-Bukhari wa Muslim عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن عباس: كنت أعرف إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. وعند البخاري: كنت أعرف انقضاء صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالتكبير. Tulizisoma hizi hadithi za Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa alikuwa akijua kuisha kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa takbira anayoisikia kwa masahaba baada ya sala. Tukasema kuwa ikhtalafa ahlul ilmi fi al-jahr bidhikri wat-takbiri ba'da as-salah, mekhtalifiana wanawavyuoni katika kupaza sauti katika zile dhikr baada ya sala. Na hapa hatuko katika kusoma dhikr kwa pamoja, hii ni masala ambayo tumemaliziana kuwa ni katika bid'a, tuzungumzia kila mmoja kivyake. Faraa jumhur alfuqaha عدم استحباب رفع الصوت بالتكبير والذكر بعد الفراغ من الصلاة. Na hii tulitaja kuwa jumhur alfuqaha, wengi katika fuqaha wamekwenda kuwa haipendekezwi kunyanyua sauti kwa takbir ama dhikr baada ya kumaliza swala. وحمل الشافعي الأحاديث التي تفيد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع صوته بالذكر على أن النبي صلى الله عليه وسلم جهر ليعلم الصحابة صفة الذكر لا أنه كان دائما يفعل ذلك. الإمام الشافعي رحمة الله عليه akazibeba ahadith zinazotupa faida kuwa Mtume sallam alikuwa akinyanyua sauti kwa dhikr Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo ili masahaba wajue namna ya kuleta hizi dhikr baada ya swala, sio kuwa eti ni jambo ambalo limedumu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Imam Shafi'i. وذهب طائفة إلى استحباب رفع الصوت بالذكر بعد الصلاة. Na kuna kikundi cha wanaovyuoni waliokwenda kuwa yapendekezwa kunyanyua sauti baada ya sala. Tukataja pia hapa Tabari, Ibn Hazm, Sheikh al-Islam, katika muasirin Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, na ndiyo fatwa ya Lajna ad-Daima. Haya tuliyataja pia kama sikukosea katika darsa iliyopita. Wal amru fi hadha wasi' insha Allah, na ili pia tukalizungumza kuwa ni jambo ambaye iwaweza aiwataka kunyanyua sauti kwa kuwa dalili zimembainikia atanyanyua, na yule ambaye iwaona aweke sauti yake chini basi ataweka sauti yake chini. Tukataja kaul za wanaovyuoni wote katika masala haya, na tukataja pia kuwa ni kauli Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi kuwa watu wasinyanyue sauti zao, na pia ni kauli Sheikh Muqbil Al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Tayib, tukaja kwenye masala ya kusema Allahu Akbar peke yake baada ya sala. Hapa ndiyo kwenye masala ambayo napenda niyabainishe. اختلف العلماء في المقصود بالتكبير الوارد في حديث ابن عباس رضي الله عنهما، ومختلفيانا wanaovyuoni katika kueleza maana ya takbir baada ya ile swala katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Faqila an yukabbira idha faragha min as-salati thalath takbirat. Wengine katika wanaovyuoni wakwenda kwa kauli ya kuwa alete takbira mtu baada ya swala tatu, kama vile istighfar mara tatu, aseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. قال ابن رجب رحمه الله: روى الإمام أحمد عن عمرو بن دينار قال: إن الناس كانوا إذا سلم الإمام من صلاة المكتوبة كبروا ثلاث تكبيرات. عمرو بن دينار سيما kutoka Imam Ahmad ampokea kutoka Amr ibn Dinar asema walikuwa watu anapotoa salamu imamu baada ya swala ya faradhi huleta takbira tatu. Waqala Hanbal: سمعت أبا عبد الله يقول: حدثنا علي بن ثابت قال حدثنا واصل قال: رأيت علي بن عبد الله ابن عباس إذا صلى كبر ثلاث تكبيرات. Kwa hivyo salaf walikuwa wakifanya hili jambo la kuleta takbira tatu. Qultu li Ahmad ba'da as-sala, nikamuuliza Imam Ahmad, yani Hanbal asema nikamuuliza Imam Ahmad baada ya sala, qala hakadha. Qultu lahu hadithu Amr عن أبي معبد عن ابن عباس كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتكبير، هؤلاء أخذوه عن هذا، يعني wamechukua katika hadithi hii. Qala na'am, akajibu ndio. Qala Ibn Rajab, mwisho Ibn Rajab mukhtasar akasema faqad tabayyana bihadha anna ma'na at-takbir alladhi kana fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam aqiba as-salati al-maktuba huwa thalathu takbiratin mutawaliya, yani takbira tatu zenye kufuatana, kwa maelezo ya nani? Ya Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, kwa mukhtasar katika kitabu chake Fathul Bari. Hii ni kauli ya wanavyuoni. Waqila inna almurada bitakbir huwa qawlu subhanallah walhamdulillah wallahu akbar dubura as-salati 33 33. Wengine wakasema katika wanavyuoni takbiri inayokusudiwa ni ile iliyomo ndani ya hizi tasabih, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Na hizi pia sifa yake tumeieleza katika darsa zilizopita. Suila ulama al-lajna ad-daima, waliulizwa wanavyuoni lajna ad-daima, هل يشرع للمصلي أن يقول بعد التسليم الله أكبر قبل أن يستغفر ثلاثا اعتمادا على لفظة التكبير في حديث ابن عباس رضي الله عنهما كنت أعرف انقضاء صلاة الرسول صلى الله عليه وسلم بالتكبير، متفق عليه. فإن كان لا يجوز ذلك فما المراد بالتكبير في الحديث؟ Kwa hivyo wakaulizwa suali ambalo lafungamana na haya tunayoyazungumza, kuwa je, yajuzu au ni sunna kwa mwenye kuswali baada ya salamu kusema Allahu Akbar kabla ya kuleta istighfar mara tatu kwa kutegemea lafdhi ya takbir katika hadithi ya Ibn Abbas, au ni jambo ambalo halijuzu? Na ni nini makusudio ya takbir katika hadithi ya Ibn Abbas? Swali liko hapo. Faajabu, wao wakajibu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha sallama min as-salati yabda'u bil-istighfar, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza sala huanza mwanzo na istighfar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, asema fayastaghfirullah thalathan thumma yaqul اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام، ثم يأتي ببقية الأذكار الواردة، kisha iwaleta zile adhkar zilizobakia ambazo tumezitaja katika durus zilizopita. Amma at-takbiru al-madhkur fi al-hadith, ama ile takbira iliyotajwa katika hadith, falmuradu bihi, makusudio ya hadithi hiyo, qawlu subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, hiyo ndio makusudio. Dubura as-salah 33, wadhalika jam'an baina al-ahadith alwarida fi dhalika, ili kukusanya baina hadithi zilizopokelewa katika jambo hili. Hii ndio fatwa lajna daima, kuwa sio maana yake takbira Allahu akbar. Hawa ni katika wanaovyuoni waliokwenda kwa kauli ya pili. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله كان صلى الله عليه وعلى آله وسلم يجهر بالأذكار بعد الصلاة. Kwa kauli ya jahar, Ibn Uthaymeen amekwenda kuwapaza sauti, sema baada ya swala alikuwa akinyanyua sauti katika adhkar zake. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما كان الناس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يجهرون بالذكر بعد الصلاة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وقال ما كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلا بالتكبير، أي بالتكبير الذي يكون مع الذكر، takbir ambayo huwa pamoja na ile dhikr inayotajwa baada ya sala, lianna dhikra mushtamilun ala qawli subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, sababu dhikr ndani yake kutajwa subhanallah alhamdulillah wallahu akbar, ndio kasema ni takbir. Hii ni katika fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen, fatawa Nur ala Darb. Baada ya kumalizia hapa, yabainika kuwa jana nilikosea kusema kuwa hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyefahamu kwa ufahamu ule, na hii faida kama nilivyotaja, jazahumullahu khairan wale walionifaidisha nayo, yule niliyomtaja akh Abdullah hafidhahu Allah ta'ala wa jazahu Allah khairan, na wako hizbiyun katika Ansar wanaojiita Ansar Sunna wa Tanga, nasikia walilizungumza ili swala, ni swala fiqhia, lakini wakalizungumza na hoja yao, wakatoa fatwa ya Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ni mwanachuoni muasir, ingawa la shangaza hili limefanana waliyadhu billah na Mayahudi walikuwa wakiwaambia masahaba Mtume sallam, innakum la antumul qaum laula annakum taquluna laula Muhammadun laula Allahu wa Muhammad, yani nyinyi mna fadhila kubwa Waislamu, lau kama musemi lau kama si Allah na Muhammad. Wakaona hii lafzi ndani yake kuna nuu mina ashirk, na wao nani? Alyahudi. Kwa hivyo siku zote wale watu wa batil mara nyingi huona sana, kama alivyotaja faida hii Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Kitabu Tauhid. Usawa ni kuwa wao humtusi sana Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahmatullah alayhi, na la shangaza sana kuwa leo wamekuwa wastadili kwa kauli yake. Basi si hilo tu, Wafuate katika kila kitu maneno ya Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi, hata katika kuacha hizbia ya kuwa na tahazzub na hili pote la Ansar Sunna na shekhe wao ambaye humtusi sana kwa maneno machafu Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi. Lakini wajue kwa luhum ulama masmuma, man shammaha marid wa man akalaha matna. Sina haja ya kuzungumza sana kuhusu hawa watu, yatosheleza. Kuna daktari kule Tanga aitwa Abul Fadhl, yeye wafaa. Ikiwa kuna wagonjwa waende kwake, inshallah atajaribu kuwapa dawa inshallah, na biidhnillah wataipata shifa kutokana na ugonjwa wa hizbia. Wallahu almusta'an. Almuhim, hapa yatuonyesha kuwa hatuna mahali pa kwenda, lazima tutarudi kwa maulama. Mahma fararta, vile utakavyokimbia wewe, mwisho utarudi kwa hao hao wanaovioni, hata ukiwatusi. Wala tusiwe kama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hawaeleza katika suratu An-Nur, wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun wa in yakun lahumul haqqu ya'tu ilayhi mud'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alayhim wa rasuluhu bal ulaika humudh dhalimun. Hii si sifa ya mu'min. Yani wanafiki walikuwa wakiwa waitwa katika kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wakiona haki si yao hawakubali, lakini ikiwa haki iko pamoja na wao wakimbia mara moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake na mtume sallam, kwa sababu ya maradhi waliokuwa nao ndani ya nyoyo zao. Kwa hivyo qaul akhtatu fihi wala ghadhadha, wala kuna uzito katika kusema jambo kama hilo, kuwa nilikosea jana nikaeleza haya, lakini jazallahu khairan kila ambaye atasikia jambo kama hili kisha atufaidishe nalo, na insha Allah atatupata nyoyo zetu ziko wazi kukubali haki, min ayi shakhsin kana saghiran au kabiran, awe ni mkubwa au ni mdogo. Na hii ndiyo tabia ya kila mwanafunzi wa sunna wa kisawasawa, atakikana awe tayari kukosolewa ikiwa litatokea jambo la ilmu. Na ndio maana nilipendelea leo nizungumze, niliweke wazi hili suala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.